Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Abdalla Shaib Kaim tarehe 13 mwezi wa 10 2023. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe pamoja na msafara wako katika eneo la ujenzi wa tenki la maji lililopo mtaa wa Maisaka A, kata ya Maisaka, halmashauri ya mji wa Babati. Ujenzi wa tenki la maji Sinai ulianza tarehe 26 mwezi wa 9 2022 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 26 mwezi wa 4 2023. Mradi huu unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati BAWASA na kujengwa na mkandarasi Jandu Plumbers Limited. Lengo la mradi huu ni kuondoa changamoto ya uwezo mdogo wa matenki yaliyopo katika kuhifadhi maji na kuendelea na mahitaji. Ujenzi wa tenki umefikia hatua ya umaliziaji na una gharama ya shilingi bilioni 1,426,033,860 na senti 57 hadi kukamilika kwake. Fedha hizi zinatoka serikali kuu. Tenki hili likikamilika litakuwa na ujazo wa lita milioni 2 ambazo zitanufaisha zaidi ya wakazi 113,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za mradi huu wa maji kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji bora, safi na salama kwa wananchi wa Babati na maeneo ya jirani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, naomba sasa ukague mradi wetu na uweke jiwe la msingi katika mradi huu. Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Mwenge oye!
Pigana kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 imefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umefikia taarifa, tumefanya ukaguzi wa nyaraka, tumetembelea, tumekagua kujionea shughuli ambayo inaendelea sambamba na hatua ya mradi. Kwa dhati ninayo heshima kubwa kama ilivyo ada, niendelee kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaifanya, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mikubwa ya mfano ya kimkakati ya maendeleo tunayoendelea kushuhudia, ikiwa ni pamoja na mradi wa maji mnaoona wa aina yake na wa mfano kabisa. Naomba tuongeze makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru nyote viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa kuendelea kusimamia miradi ya maendeleo kwa lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia dhamira ya kuwaletea Tanzania maendeleo. Baada ya maelezo hayo, baada ya ukaguzi ambao tumefanya, Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi, tupo tayari kuweka jiwe la msingi.
Jiwe hili la msingi la ujenzi wa tenki la maji Sinai lenye ujazo wa lita milioni 2 limewekwa na ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023 tarehe 13 mwezi wa 10 2023.